Baga Mtemi. Umeona bana, huyu ni msanii kutoka kiwanda cha Bongo Movie ambaye right now amechange mwelekeo, ameingia kwenye muziki. Yaani huyu ni msanii wa Bongo Movie lakini amebadilisha upepo kwenda kwenye muziki. Na hii sio mara ya kwanza kuona wasanii wa Bongo Movie wakiingia kwenye muziki. Che kuwaona baadhi yao kama kina Rose Ndauka, umeona bana, na wengine wengine wengi, umeona. Lakini sijui inakuwaga vipi wasanii wa muziki wakiingia kwenye movie huwa hatuongelei sana, lakini anyways, Baga Mtemi ni moja kati ya ni msanii mpya sasa hivi wa muziki baada ya kutoka kwenye mambo ya kuigiza. Sasa ametoa ngoma yake ya kwanza kabisa baada ya kuchange upepo ambaye inafahamika kama Inapwaya. Lakini pia hii ngoma ni ngoma ambayo ina mahadhi fulani hivi ya singeli singeli, umeona bana. Sasa ikabidi tumuulize mzee wetu, hii imekuwaje tena kuingia kwenye muziki au uigizaji umekushinda mzee wangu?
Mimi nimefanya mziki sio kwa kupata shindikizo kwa mtu mwingine, ila nimepata msukumo kutokana na ndogo zangu wanaonizunguruka. Unajua mimi na watoto, yani mimi nipo na empire yangu ya Nyayo. Kuna madogo wanaimba imba, kwa hiyo kuna siku nimetoka kushuti, nikaingia studio, nilikuwa nataka ufunguo, nimeingia studio kwenda kuchukua ufunguo nikakuta biti. Kwa hiyo biti nilikuta mdundo wa singeli nika kama nachana hivi. Unajua katika kuchana hivi, producer akasema bana Baga, kumbe unaweza blaza, blaza unaweza, tufanye. Jambo lilikuwa jambo, nikabutua. Kwa hiyo baada ya kulifanya hilo jambo, nikaja kukutana na director mmoja aitwa Cobra. Akaniambia bana, blaza, mbona hii muziki mzuri, tufanye video.
Kweli mwenyewe ndani yako una hicho kipaji au ndo producer amekwambia na wengine wamekupa comment zao?
Haya, unajua yani kama mtu umefanya alafu hujaandika, umefanya full style, unaona una kitu unacho ndani yake. Alafu mimi pia napenda sana muziki. Ila muziki naupenda mimi, napenda hip hop. Napenda muziki wa singeli, tena naupenda sana. Unajua vitu vya fujo fujo. Mimi si mtoto uswahilini, watoto wa mantilie sisi, walikula wema koko tuachie. Kwa hiyo sasa zile ladha zinazoniingia kwenye masikio yangu nikisikia muziki naona kuna kitu mimi ninacho. Kwa sababu kama nilianza kuwa nacheza mpira, nimeacha kucheza mpira, nimekuja kwenye kuigiza. Kwa hiyo kwenye muziki kunaona, alafu sikwambie mtu sanaa ya kuigiza ni ngumu kuliko muziki. Muziki naona kama kuna kitu fulani hivi kipo ambacho ni rahisi kwa mimi ninavyoona, kwa sababu sinafanya vitu vyote viwili. Kwenye kuigiza kuna vitu vingi sana, kwenye muziki kuna shortcut fulani hivi. Ukifanya kitu kikiwa kizuri utakipenda, tumeondoka, si unajua. Nilichokifanya sasa hivi na kitaenda kuniletea tena matunda zaidi mbele. Niamini, ni trust. Ila kuna watu wananitisha tisha mara sometimes unaota kimiausho miausho manyau nyau, lakini mimi tutafanya. Yeah.
Ushaanza kuota ndoto?
Wallahi nakwambia mimi naota ndoto za miausho. Sasa hivi mimi silali chumbani, nalala sebleni. So unajua vizuri. Yaani mimi nalala sebleni sasa hivi kwa sababu nimeota ndoto kama mbili tatu za miausho sana. Za miausho serious. Alafu mimi ndoto zangu naota alfajiri. Sasa sijui ndoto za aina gani mzaka. Nikishtuka nikifungua pazia alfajiri. Yeah.
Na kuniambia ushaanza kutupiwa vitisho sasa.
Sasa sijui ananiloga sijui Niva huyu, maana simuelewi huyu. Maana ananisupport kinafiki kinafiki, sasa sijui analoga nani mzee wa kazi.
Sasa unafahamu kwamba Baga Mtemi ni mshikaji wake sana na Niva. Yule Niva Super Mario ni mshikaji wake sana na nini. Sasa leo ikabidi atuchane ni sababu zipi ambazo zinamfanya mwanetu Niva Super Mario kuachika achika. Unajua mshikaji wetu amekuwa na skendo sana za kwamba ni mtu ambaye hadumu sana kwenye mahusiano yake. Jinsi ambavyo walimwengu wanasema ni kwamba yeye jamaa ndo anaachika achika. Sio yeye ndo anaacha acha, anaachika achika. Mimi sitaki kuongea sana. Tuko hapa na rafiki yake kabisa Baga Mtemi, anatupa sababu kwa nini Niva Super Mario amekuwa na tabia kuachwa achwa. Sasa tumsikilize hapa atueleze sababu hizo ni nini. Lakini pia tunasikia kwamba ndugu yetu bwana anaumwa. Sijui anaumwa nini? Hem, tumsikilize kwanza Baga Mtemi atueleze.
Kwanza Niva katika life mimi mwanangu sana, yani tumekuwa washikaji sana brother, unajua, lakini Niva ni dhaifu sana kwenye kupenda, unajua kwenye mapenzi. Niva anapenda sana sana sana. Akiwa na mwanamke anakuwa na huyo anampenda. Ila Niva pia ni kahaba, so unajua. Yaani niseme Niva kahaba. Yaani kwa sababu mimi nazunguka naye sana naona. Unajua alipata mwanamke mmoja hivi ambaye of course alikuwa anampenda. Na watu wanaposema kama Niva Mario hilo jina kama jina tukalipa. Lakini Niva naona akipata hela anamzingatia sana mwanamke. Ila isipokuwa Niva. So unajua kwa sababu alipata mwanamke anamvumilia, unajua yani tunaenda sehemu tuna enjoy nini. Niva anatoka anafanya michepuko michepuko ya miausho, nikimwambia mimi ana fume, unajua. Niva anarudi saa 12 kwake. Ukimwambia mke wake ananipigia simu, Baga hivi na hivi na hivi, mimi namwambia bwana, naamulia mara pili bwana Baga akafanya tena, unaona mtetea. Mimi naambia bwana hilo achana nalo hilo chizi, nitakuchanganya. So unaona vizuri. Niva anambia bwana huyu mwanamke kama unanigombanisha hivi, unajua, lakini jua mimi hapa ndo kafika, so unajua mimi ndo mwamba. Mimi sijui ndo nini, sijui wenyewe anajitaga futi 6 sijui steki tupu, wenyewe wanajiita hiyo. Si ushanielewa ningesema futi 6 steki tupu. Hapa futi 6 steki tupu haiwezi kuondoka. Ikafika kipindi yule mwanamke bwana Due kaondoka bwana.
Mazima mazima.
Baada ya wewe kujaza maneno mengi.
Hapana, sijajaza maneno ile isipokuwa akavumilia mpaka kachoka. Anaona huyu mwanamume kwa sababu mwanamke anabaga mimi najua huyu mwanamume ataenda atabadilika, atabadilika, atabadilika. Ikaenda mwisho wa siku abadiliki, mimi nimechukua 50 zangu. Nikamwambia msinishirikishe mambo yenu kwa sababu nimesha kwambiaga fanya tu unachokiweza, umeshindikana. Kwa hiyo ikaenda na mwisho wa siku naona kama mkubwa mwenyewe hivyo akanyanyua simu, bwana ndugu yangu, mke wangu kaondoka, hebu ongea naye bwana, wewe ndo anakusikiliza. Mimi mwanamke kila ningempigia simu tukiongea mambo hayo anakata simu. Tukiongea mambo hayo anakata simu. Wewe mzee, hivi nipo mkutana naye sasa hivi. Hebu mwili wake labda aanze kurudi sasa hivi. Yupo kalala hapo anaumwa UTI pumbavu yule. Konda kama hii simu. Yaani kama hii simu pumbavu mmoja. Mapenzi. Mapenzi wa mchezo nini? Niva bana nimemwacha kwa sababu alikuwa anaumwa. Yaani sio tunaongea uongo jamani. Niva anaumwa UTI. Tena UTI kali sana. Ana UTI 78 sio 80 plus 80 huko ndo anayo. Kwa hiyo yupo, nimwambia toka kwa sababu Niva unajua akae kwa DM, Niva anakaa kwake amepanga Tabata. Ila nimwambia toka kwako kwa sababu upo peke yako huna mke. Njoo ghetto tutulie hapo. Nimemwacha ghetto akalala mpumbavu. Sasa sio kafa huko sio mzima. Inafanyia natakiwa nimwaye nikamwangalie mgonjwa.
Sasa baada ya kutuambia kitu gani ambacho anaumwa ndugu yetu Niva Super Mario, Due Santana akaona sio kesi, akabidi sasa ampigie kabisa mwenyewe Niva ili kuthibitisha kama kweli ndugu yetu anaugua haya maradhi. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kilimpata ndugu yetu. Je, hili swala ni la kweli au ndugu yetu anampakazia tu?
Vipi?
Vipi wewe mzee?
Kwani uko wapi? Network shida?
Ah, mimi niko Magomeni hapa kwa Baga.
Unaishi na Baga siku hizi?
Ah, nimekuja kwa Baga hapa, siishi na Baga.
Ah, maana niko na Baga hapa ananiambia unaumwa ndio maana upo kwake. Unaumwa nini?
Hapa na malaria na nani na typhoid.
Malaria na typhoid. Cheti chako umemuoneshea Baga?
Cheti cha nani anakijua vipi babu? Hapo Joseph. Yeah.
Wewe Niva.
Baga
Oa.
Wewe Baga wewe utakuniua kwa uongo.
ananiambia ati
Wewe si unaumwa UTI ndugu yangu au?
UTI typhoid imekuwa UTI.
UTI ndugu yangu, huyu anaumwa UTI, anaumwa na malaria. Sawa, umenielewa vizuri.
pole sana ndugu yangu.
Kamuone
Bwana mimi nashukuru sana Due mwanangu, mimi niko poa sana lakini mimi naomba mpeni support sana huyo bwana, nyimbo yake inapwaya.
Nyimbo
Nyimbo yake inapwaya hiyo. Kwa mpeni support
inapwaya nini?
mpira.
yeah.
Hapo ipo na demu.
Wapi pokea?
Au UTI.
Umeona? Yupo na demu. Huyu sio, umeona si mimi nyinyi mnanielewa vizuri. Niva
Mami, mambo
Upo vipi?
safi, unaitwa nani?
Mshikaji wangu nimekuja kumpa pole bwana.
Hamna, hapana. Dada kwa nguo ulizovaa zile wakati tunaingia hapo ghetto, sio mshikaji wako.
Mama we ni mshikaji wangu, labda muulize
Kavaa nguo za zile Big G due zinaonyesha kabisa hivi, yani Niva na unaumwa.
Binti.
Niva utapona kweli UTI ndugu yangu?
choba ya lavi bado wewe.
Jamani.
Mi jamani, mi sijui hata alivyo, naikosea. Ni mshikaji wangu karibu zaidi hata miaka 5.
Sasa mbona umekuja kwangu umevaa sketi ya Big G, hujavaa ndani nguo ya ndani, mwanamume anakuacha hivyo kweli?
Nguo ya ndani unafika sijavaa. Siku hizi kuna nguo za ndani, sio lazima zijichore kwenye nguo.
Nadhani
Mwambie, mwambie.
Sijui kama unajua hii.
Waambie, waambie.
Niva sindano si unajua saa ngapi babangu unachoma?
Yaani Jose yake Mungu mimi kwa nani si kwa nini Mungu hajanipa marafiki watoto wa Bakhresa, marafiki watoto wa Mo, kanipa rafiki yangu ndo wewe Baga na Due, yani marafiki yangu ni wa ovyo kabisa yani.
Bana umwa serious man. Niva ila sindano saa ngapi? Saa 2, saa 4 ndugu yangu, sio?
Kesho saa 5 nachoma sindano moja tena, nachoma sindano ya nani ya typhoid.
Pass F ndio.
Topa sefu, mimi njoo pa sefu na multi Baga.
Na ufanyage uje hapa, kuna mzigo wako.
Haya ndugu zangu, starehe njema.
Njoo Baga, kuna shoga yake kaja.
Hapana.
No, shoga yake kaja nzuri, pambe sana atakuvaa wewe ndugu yangu.
Hapana, hapana. Hapana.